Hamjawaona watu wa kuwala wengine? Unanidanganya, nataka nikuadhibu mpaka uniambie ukweli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Unasema useme? Utasema bado. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasdurun. Unasema useme? Unasema useme? Unatoa siri zote useme? Siri unazitoa usitoe? Unatoa siri usitoe? Unatoa siri usitoe? Unatoa siri usitoe? Salamu alaykum ya jini. Salamu alaykum. Na nani? Mwanaume anakaa wapi? Anakaa wapi? Sema anakaa wapi? Anamtaka mtoto huyu
Anamtaka mama mtu.
na mtoto. Hii kazi ina muda gani? Hii kazi ina muda gani?
Na muda mrefu.
Inamtafuta mtoto. Wewe umeshindwa kumua moja kwa moja, unamwadhibu ili aonekane mtoto alikuwa anaumwa, eh? Si ndio? Sema ndio sivyo? Ndio sio? Nijibu. Ndio sio? Ndio sio? Naomba unijibu ndio sio? Na nimekubaini sijakubaini? Nimekubaini. Huyu mtoto mmeshindwa kumua moja kwa moja, mnampa maradhi, mmemfunga asipumue, mmemfunga pumzi, kila kitu, mmemfunga kula.
Ndio.
Aliyemfunga ni nani? Nitajie jina nipambane naye. Nani? Useme nani? Shetani nani? Shetani nani? Taja jina lake. Taja jina lake, taja jina lake. Taja jina lake. Nataka mtoto kuanzia leo asipumue katika mipira. Usimkanyage. Tunaelewana?
Cheketu.
Naomba Cheketu aje, Cheketu njoo. Njoo Cheketu, Cheketu, salamu alaykum. Salamu alaykum. Cheketu, salamu alaykum. Salamu alaykum. Achia mtoto aweze kupumua huyu. Msimamisheni, msimamisheni, msimamisheni. Dhulma hii mnayoifanya. Yuko pandikizo jini au kichawi. Na hizi kazi ungelikuwa unajua kuna unazifanya wewe ungelizimia. Bismillah. Naomba nipe maji ya Fathul Jasad. Maji mmoja alete maji ya Fathul Jasad. Fungua maji ya Fathul Jasad. Mlete mtoto huyo, mlete mtoto. Mlete mtoto yujini huyu, na kesho nitataka alete ofisini huyu. Nataka mtoto huyu Jumapili aje hapa anakula vizuri. Semeni inshallah. Mtoto amechukua afya yake. Mtoto mdogo kama huyu apumue na ale katika mpira, huruma hamna wachawi. Nyie huruma hamna. Naomba mguse. Mguse mtoto. Mtibieni. Mtibieni. Mpanguse mara saba, nataka kuanzia leo apone vizuri. Cheke tutibie haraka. Cheke tuende unasababisha siweze kupumua. Panguse vizuri. Mtoe kofia yake. Nataka atibiwe vizuri huyu. Mtoe kichwa hicho taratibu. Mtoe kofia hiyo. Mtoto ana majeraha kila mwili. Mtoto mchanga kama huyo ana majeraha. Mtibie kichwa hicho. Yalla, chap chap. Tibieni. Majini wallahi ni watu wabaya sana. Wamempa mtoto huyo ana maradhi sio sahihi. Ukienda hospitalini utaandikiwa madawa. Ndio maana tunasema kuna maradhi ya kawaida na maradhi ambayo sio kawaida. Hili ni tukio kubwa sana. Huyu ni jini ambaye amemwingia mama huyu wakati mjamzito, akajifunga mtoto na majeraha kila sehemu. Mtoto anapumua, mtoe uchawi mliomweka, alaka, meno hayo mmemvimbisha mdomo, mtoe hicho mlichomlisha, kitoe unipe mkononi, kitoe mlichomlisha, kitoe. Jini anatoa uchawi, toa haraka, toa, toa. Yasin wal Qur'an laqim. Toa, bado hujatoa, usinidanganye, toa. Nataka utoe ulichoweka kwa kumwogopa Allah na umati wote, watu wakae. Toa, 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 bado hujatoa. Toa. Naomba nipe karatasi vijana wangu hapo. Yasin wal Qur'an laqim innaka lanal mursalin ala siratin mustaqim. Au mate mazito yote yatoke mpaka hicho mkitafute mkitoe, fanya haraka. Toa, toa. Naomba ile sio, naomba ile kijana. Naomba tambara ile moja nipe Lese toa, toa. Toa, toa. Unatoa unaweka hapa, mshikie tambara. Unatoa uchafu wote unaweka humo. Na mtoto kwanza leo tunataka aanze kupumua. Bismillahirrahmanirrahim. Sote tusomeni sura hii. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idha jaa nasru. Tibia tibia guse.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك إنه كان توابا.
Guse. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله إنه كان
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر، mshike kichwa chake. يدخلون في دين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم ولا شيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يؤوده ولا toa uchafu.
لا تأخذه سنة له ما في من ذا الذي يشفع عنده ما بين أيديهم وخلفهم السماوات والأرض.
Toa katika kitambaa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده ولا العظيم.
Kifuani kuna kitu kinatembea, kitoe. Ilizi naiona kifuani. Mtoto ana ilizi kifuani. Shike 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 kifua. Shike kifua chake, shike kifua chake. Shike kifua cha mtoto.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه.
Shike shike shike. Ya'lamu ma baina aydihim wa khalfahum kullu shay'in illa ma shaa. Chukua mshike miguu. Yalla yalla. La, simama simama simama. Simama, simamishi. Yalla yalla, simama. Uje mshike mtoto huyo miguu yake ipone. Huyo mama ana mtihani mkubwa sana.
Simama, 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 simama.
Simama la.
Unajua tena mtoto ana miezi mingapi? Miezi 6. Simama. Aseme mwenyewe. Simama, simama vizuri.
Nataka nikupe ruhusa uondoke. Funike nywele zake.
Tufunike nywele.
Nataka nikupe ruhusa uondoke. Sawa? Salamu alaykum wa rahmatullahi. Salam. Nataka nizungumze nawe maneno machache. Alafu nikupe ruhusa uondoke. Usipoondoka na kwenda kukufunga katika chumba cha majini maalum. Salamu alaykum. Itikia kwa sauti na kuzungumzisha na kuapisha kwa Allah, useme kupitia ulimi wako na wala usifanye vurugu yoyote. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Itikia salamu yangu. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Mtoto ana miaka mingapi unamtesa? Ana miezi 6. Ana miezi mingapi?
Sita.
Wewe ndio unasababisha madhara yote haya. Kichwa, tumboni ulikuwa umeweka nini? Sema.
Hapana.
Ulikuwa umeweka wapi katika mwili wake? Ulikuwa umemwekea nini katika mdomo wake?
Ndio.
Ulikuwa umemwekea mdomoni? Si ndio? Umetoa kitu kikubwa. Wenye macho hawajaona, ambao wana macho kuona hawezi kuona. Wewe umeona udenda mzito, lakini mtoto huyo katolewa vitu vikubwa, zikiwemo kucha za maiti, si ndio?
Ndio.
Ndio, sio?
Ndio.
Umemtoa kucha za maiti na nini? Sema wewe mwenyewe. Nimekusaidia kutajia cha kwanza. Umemtoa kucha za maiti na nini? Sema.
Kufa.
Kafara, nataka tuambie kafara hiyo ndio tutakuacha. Kafara gani ulimwekea?
Akufa.
Ya kufa. Umeitoa hujaitoa?
Nimeshaitoa.
Muulize atanyonya
Atanyonya
Atanyonya.
bila mpira.
Ndio.
kuanzia lini?
Kuanzia lini?
Kwanza kesho.
Sitaki kesho. Nataka leo, nataka leo. Nataka leo.
Leo na mbele sasa hivi.
Sasa hivi. Simama, simama, simama. Hii bakora yangu kwa ajili ya kuadhibu majini. Hii ni bakora ili niwe kunyang'anya mchawi kama wewe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Latif Rabbi farij ya Allah. Wa kafa billahi wa kafa billahi shira. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nataka anza kunyonya kuanzia leo. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana? Ili mipira ikifika itolewe. Anyonye vizuri na apumue vizuri.
Hii ni dhulma, na ufanye istighfar kwa Allah, Allah atakusamehe. Ukiendelea kuwa mkaidi, utamwambia Allah kuadhibu, fayuadhibu Allahu al-adhab al-akbar wallahu shadidul iqab. Allah ni mkali wa kutoa adhabu. Achia mtoto huyu. Unamwacha? Sikusikii, unamwacha? Unanitania wewe? Unanitania? Unanitania? Majini wakifika kwa Sheikh Firdaus wanakufa. Ulikuwa wapi siku zote? Juzi nilikuona, sijakuona. Leo siku ya ngapi nakuona? Siku ya tatu nakuona. Unanikwepa. Unakuwa unanikwepa, lakini mimi nakuona. Nataka sasa utubie kwa Allah. Mtoto huyu anyonye kuanzia leo, hatutaki kesho. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri ya Rabbul Alamin bi izzati jalali wa barakatuh. Na hii miguu mliweka nini miguu? Miguu bwana imekonda namna hii. Unaona miguu ya mtoto hii ilivyokonda? Ha? Uchawi upo? Uchawi upo. Naomba ushike miguu yake inenepe vizuri. Na kuamrisha haraka haraka. Ifunge hiyo miguu ulichokumfunga kitoe. Inenepe miguu. Naam, salamu alaykum. Itikia salamu ya Sheikh. Salamu alaykum ya shaitani. Salamu alaykum. Itikia salamu.
Waalaikum salaam.
Nataka nikupe ruhusa uondoke. Sawa?
Ndio.
Mpo wangapi nyinyi majini huko katika kichwa chake?
Mko mmoja.
Jini huyu anaitwa nani? Sema. Cheketu. Wewe ni jini Cheketu. Lakini Cheketu wa kichawi ndio umempanda mama huyu. Umempanda toka akiwa mjamzito. Ujauzito ulipokuwa na miaka mingapi?
Miezi 2.
Miezi miwili. Ukaingia kwa kutumwa ufanye dhulma, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kukupa ruhusa uweze kumwacha. Acha mtoto na umwache yeye. Katika mwili wa huyu kitu umekaa wapi?
Eh?
Katika mwili wa kitu umekaa wapi?
Mgongo.
Shika mgongo wake. Huyu mtoto ndio umemfanya kuwa kiti. Eh? Huyu ndio kiti wenu. Kiti ni wewe. Kiti ni huyu mama mtoto. Kiti ni nani? Bismillah babuna. Aya, mwachie mgongo wake upone. Na nakupa ruhusa safiri, usiondoke kinyume nyume, ondoka kimbelembele. Ondoka kimbelembele. Kaa chini, mkalisheni chini, aondoke mwenyewe bila wasiwasi. Mkalishe chini. Mkalishe chini ili tumsafiri huyu jini aweze kutoka kwa uwezo wake Allah, ili tuzungumze na mama mtoto. Aya, shika miguu yako usafiri. Fanya safari. Kunja kunja vizuri Sheikh. Fanya safari. Fanya safari. Aya dada, simama. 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 Naam. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Hapa uko wapi?
Unajua.
Unanijua?
Ndio.
Matukio yaliyoendelea umeyafahamu hujayafahamu?
Sijafahamu.
Hujayafahamu. Pole sana. Mtoto wako nampenda huyu. Anavyoumwa unajisikiaje?
Najisikia vibaya ndio maana niko hapa.
Pole sana.
Nitapona.
Usilie. Usilie dada yangu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usilie. Usilie, jikaze. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Uswali sana na ujitahidi sana kuwa mtoaji wa sadaka. Ujitahidi uswali. Wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Jina lako unaitwa nani?
Asma.
Asma nani?
Asmani.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Watatu. Katika watoto wako ambaye ana mitihani ni nani?
Ni hiyo tu peke yake.
Mimba wakati unaipata ilikuwa vipi? Ilikuhangaisha kama ya mimba zilizopita au hii ndio
Ilinihangaisha tofauti na zile za wengine.
tofauti na mimba mbili ulizozaa? Hii ya tatu ndio imekuhangaisha sana.
Ndio.
Ulikuwa unajisikiaje mara kwa mara?
Kwa najisikia vibaya, mgongo unanisumbua, kutembea siwezi, mtu wa kulala muda wote mpaka nafika miezi 9.
Subhanallah. Na mtoto huyu alipotimiza, alipokuwa tumboni, ndoto gani ulizokuwa unaota sana sana ambazo zilikuwa zinajirudia
Kwa kweli sikumbuki.
katika kumbukumbu zako? Ulikuwa unaota unabinywa tumbo,
Hapana.
kulishwa
Kulisha nilikuwa nalisha sana.
wakati una mimba? Allah akujalie kila la kheri. Na wewe unaishi wapi?
Be.
Kibelewele, wilaya ya Mkuranga.
Eh.
Mwenyezi Mungu akupe subira inshallah.